Biashara ya Chaumma imeisha. Hamjaona helikopta. Helikopta imepakiwa kwenye semi. Aona. Chaumma imefanya mikutano siku 11 ikafa.
No reform! No reform!
People! Yaani, si niliwaonya wale. Jamani, sio kilipo bado inatembea. Inatembea. Niliwaambia wasaliti wa Chadema waponi. Ni sawa nilipowaambia kwamba mmeisha kisiasa. Sasa kama mtu amepanda juu ya nguzo ya umeme akaenda akashika waya tena ya grade ya taifa. Ndivyo nilivyowaambia kina Mrema. Sasa Mrema na mshauri aende kule TLP akashika ile nafasi ya Mrema mwenzake ili ateuliwe, na ile nafasi ilikuwa ya Mrema ya kuangalia wafungwa, aendelee kula kula, serikali impe gari kama ilivyompa Mrema. Mama niki maoni yangu na ishauri CCM bado inawezekana kurekebisha tume ya uchaguzi. Ndio maoni yangu, ili kwamba Chadema ingie kwenye uchaguzi.
Lakini wanasema Chadema wana nafasi ya kuweza kusaini, bado nafasi ipo.
Kwa nini sasa? Mbona hawa hawajui watendalo? Hawajui, mbona walisemaga ndio mwisho? Leo imekuwaje tena? Imekuwa ngumu Ngumu. Ngumu. No reform. No election. No reform. No election. Tutaelewana tu. Mtaelewana tu. Chaumma na washauri Chaumma, jamani. Mimi ni mzee. Mimi ni mzee. Na washauri Chaumma wamwachie mzee cha nani hawa kina Mrema na kina Salum Mwalimu, wamwachie mzee chama chake. Juzi mzee pressure imepanda, mzee ameugua sababu amekwenda kuporwa chama na wavamizi, akaporwa bila hiari yake, mzee wa watu. Sasa ndio huyo mzee yuko hali ni mbaya. Mzee ni mzee mwenzangu. Mimi nashukuru Mungu. Nacho mshauri pia ule mzee wetu, na mshauri na nashukuru Mungu, maana amelala maskini akaamka tajiri. Sasa atunze kila alichopata. Amelala masikini akaamka tajiri. Hata kama chama ikienda kwa ile mabilioni aliyoshika inatosha, inatosha. Hawaondoe wavamizi. Najua mzee, maana mimi ni mzee. Sasa hivi siwezi mizigo mikubwa mizito sana, siwezi kweli, siwezi, na mzee hawezi. Walikwenda kumtutika na kwenda kubadilisha jina la chama, ile nani ya chama inaitwaje, kibwagizo kile kwamba kula ubwabwa. Wakaenda kutaka kwenda kutoa ubwabwa kwenye chama mzee. Ile chama ile ubwabwa ndio ilimpa mzee umaarufu. Eti wanaona kutoa, wakasema watabadilisha, maana wataonekana wamefuata, baada ya watu kusema wamefuata ubwabwa. Sasa wanataka kukata hiyo sehemu ya ubwabwa, waondoe. Naomba, maana ilikuwa na jambo. Wasira nimemwambia aje tufanye mdahalo. Tangu nimwambie, maana ulikuweko kwenye mazishi ya Derek Magoma. Nimemuita tuje tufanye mdahalo. Hakuja. Wema Wasira. Wasira. Mbona hukuja kwenye mdahalo? Tangu nikuite, tangu nikwambie uje kwenye mdahalo. Ni lazima tutafanya mdahalo. Mimi waandishi wa habari niwaambie, siku moja nitawaita tufanye mdahalo. Mimi nitatoa maswali yangu kwa Wasira kula aliko. Alafu naye awaite waandishi wa habari anijibu. Anijibu. Mimi nikwambie, hata hivyo nitaka kuambia taifa. Mimi nikitekwa, nikiuawa, mimi nikifa, nawaambia taifa hili, nawaambia serikali hii, nawaambia CCM, nikizikwa Sitapasuka tumbo kaburini kabla naacha laana. Naacha laana. Sitapasuka tumbo kaburini kabla ile wale waliofanya njama, waliotuma, waliotekeleza. Na sianzi na waliotekeleza, naanza na familia zao kwanza. Wao wakiona familia inaisha, inaisha, alafu mwisho ndio inakuja fuata wale waliotenda, ndio wanakuja kuanguka.